Mhagama ni mkazi wa Kasanga. Mimi ninawakilisha wananchi wote wa Kasanga kwa kero na adha tunayoipata kuhusu maji. Maji tunapata kwa adha kubwa sana. Madimbwi yote yamekauka, tunapata shida sana, tunatembea kilomita nyingi sana kutafuta maji, na saa zingine inatupelekea hata watu kulala bila kuoga. Kulingana na hali hii, imetupasa kwamba hata huu mradi tumemshukuru mheshimiwa, lakini tunaomba utusaidie kwa sababu kitu kingine kinacholeta changamoto zaidi, kwa sababu huu mradi ukikabidhiwa, kwa mfano huu mradi uliokabidhiwa ni mradi korofi, kwa sababu mipira iliyokuwa imeandikwa haijawekwa ile iliyo sahihi. Kwa hiyo tunaomba huu mradi unavyokabidhiwa saa hii au leo hii tu jinsi ulivyosainiwa, basi waangalie vile vitendea kazi waweke vilivyo sahihi, kwa sababu chanzo cha mradi kuwa korofi ndivyo unapelekea wananchi kuhangaika kupata maji tofauti. Na pia ziangaliwe zile njia zinazovutiwa maji, yani mtu anaingiza bomba kwenye nyumba zao, zinaingizwa zingine njia ambazo utakuta bomba mradi ni bomba ndogo, mtu anaenda kuweka bomba kubwa, ile inapelekea wengine kukosa maji. Unakuta kuna sehemu nyingine inatokea maji labda hata wiki mbili, mwingine hajapata maji hata ndoo moja. Kwa hiyo hiyo ni kero pia kwa wananchi, yani ni kero kubwa sana, tunahangaika sana, tunapata shida sana, yani tunateseka kwa ufupi.
Tunaona kabisa kuna mabadiliko ya tabia nchi. Tunaona kabisa mvua zinachelewa kunyesha. Tunaona kabisa maeneo ambayo yalikuwa na chemchem, maeneo ambayo yalikuwa na mito inakauka. Chemchem zinapotea. Mwaka 1961 nchi yetu tulikuwa na Watanzania takriban milioni 11 ama milioni 10. Rasilimali za maji Mungu ambazo ametujalia kama taifa, maji yaliyokuwa juu ya ardhi na chini ya ardhi ni bilioni 126. Bilioni 105 juu ya ardhi, bilioni 21 chini ya ardhi. Lakini maji yale tukiwagawanya kwa Watanzania waliokuwepo kipindi cha mwaka 1961, kila Mtanzania alikuwa akipata mita za ujazo 8,000 mwananchi mmoja kwa mwaka. Lakini maji yale yale kwa maana tuliokuwa nayo juu ya ardhi na chini ya ardhi, tukiwagawanya Watanzania waliokuwa sasa, kwa maana ya milioni 50 hadi 60 Watanzania tuliokuwepo sasa, tunakwenda kumgaia Mtanzania mmoja kwa mwaka anapata mita za ujazo 2,000. Tumetoka 8,000 tumekuja mpaka 2,000. Nini maana yake? Kila tunapokwenda idadi ya maji inafanyaje? Inapungua. Niwaombe sana ndugu zangu, twendeni tukalinde vyanzo vyetu vya maji kama mboni ya jicho. Leo wana Dar es Salaam wanahangaika, wanateseka, maji hakuna. Wame Ruvu imepungua kina. Tumekwenda Dutumi, kwa maana vyanzo vya maji vinatokea huku Morogoro. Tunaona hali halisi, shughuli za kibinadamu zimeathiri kwa kiwango kikubwa sana. Niwaombe sana ndugu zangu, wakati mwingine tunapopata majanga ni njia bora na nzuri ya kujifunza, tukajifunze. Tulinde na kutunza vyanzo vyetu vya maji ili viwe endelevu, kwa maana ya kuhudumia vizazi vya leo na hata vizazi vijavyo. Ndugu zangu, maji hayana mbadala. Maji si kama wali, ukikosa wali unaweza ukala ugali bwana. Ukikosa ugali unaweza ukala ndizi, lakini mtu anaokosa maji hawezi akaoga soda. Hiyo soda inahitaji maji. Kwa hiyo lazima twende tukalinde, twendeni tukatunze katika kuhakikisha kwamba tunalinda uhai wetu. Baada ya kusema haya, ndugu zangu, tupo pamoja sana na nipo tayari kushuhudia utiaji wa saini wa miradi hii katika kuhakikisha kwamba tunakwenda kutatua matatizo ya maji.
Sikiliza nini kinafanyika kuhakikisha tunaondoa tatizo la maji katika mji wetu wa Morogoro. Mheshimiwa Waziri, mamlaka yetu, Mamlaka ya Maji Safi Morogoro, yaani MORUWASA, ni taasisi ya umma inayoendesha shughuli zake kwa kuzingatia sheria ya maji na usafi wa mazingira, sheria namba 5 ya mwaka 2019. Kwa kuzingatia sheria hiyo, MORUWASA ina wajibu wa kutoa huduma kwa manispaa yote ya Morogoro, miji ya Kilosa na mji wa Mikumi. Mheshimiwa Waziri, kufikia Mei mwaka huu tulikuwa na uwezo wa kuzalisha maji lita milioni 35, ambapo asilimia 73 ya wakazi wa manispaa wamefikiwa na mtandao wa maji. Wamefikiwa na mtandao wa maji. Mheshimiwa Waziri, vyanzo vikuu vya maji katika manispaa yetu hii ni bwawa la Mindu ambalo liko chini tu kidogo hapa. Linazalisha wastani wa lita milioni 27 kwa siku. Linafuatiwa na mtambo wa Mambogo unaozalisha lita milioni 6.7 kwa siku. Inafuatiwa na vyanzo vya Kigurunyembe, Kibwe, Vituli, Mwanzo Mgumu ambavyo kwa wastani vinazalisha lita milioni 2 kwa sasa na kufanya uwezo huo wa lita milioni 35. Mheshimiwa Waziri, kiasi hiki cha maji kinachozalishwa ni 50% tu ya mahitaji ya watu, japo mtandao wa maji umesambaa kwa kiasi kikubwa kama ambavyo umesikia. Mradi huu wa maji wa Kasanga ambao nyuma yako kuna tenki la lita 135,000 na una mtandao mdogo sana kukava mitaa ya Mgaza na Kasanga yenyewe, na unahudumia watu 9,000 ambao wanapata maji kwa uchache wa mara moja kwa wiki kutokana na usanifu usiokidhi wa mradi huu ambao tulipokea mwaka 2016 kutoka kwa mhandisi wa manispaa wakati huo akijulikana kama Dwe. Kwa hiyo usanifu wake ulifanyika kwa kuzingatia viwango vya kijijini. Kulikuwa na DP tu, lakini unauona mji huu wenye wakazi wa takriban 9,000. Kwa hiyo tunagawa maji kwa shida sana mpaka waweze kufikiwa kwa wastani wa mara moja kwa wiki. Mheshimiwa Waziri, kufuatia hilo, wakati ulipotuambia kuna fedha umezipata kutoka kwa Mheshimiwa Rais za miradi ya COVID na ukatuelekeza tutafute ushauri kwa viongozi, tulimpigia Mheshimiwa Abdulaziz Abood na alipendekeza fedha hizo za COVID kama zitakuwa kidogo zielekezwe mradi huu wa Kasanga. Mheshimiwa Waziri, baada ya kutuambia hivyo turudi kwako na wewe ukaridhia takriban shilingi milioni 600 ziweze kuletwa katika mradi huu wa Kasanga, na hii leo tunaenda kusaini mkataba kati ya mkandarasi na sisi, na tunamkabidhi saiti hii leo aweze kuboresha huduma ya maji katika eneo hili.